Kikao cha jumuiya 43 za watumia maji kwenye wilaya ya Sumbawanga zinakutana hapa, lengo likiwa ni kufanya tathmini ya mwaka mmoja ya utendaji wa jumuiya hizo. Zipo baadhi zinazofanya vema, lakini zipo ambazo hazifanyi vizuri sana katika uendeshaji wake, na wakaaswa na mkuu wa wilaya ya Sumbawanga Sebastian Waryuba.
Lazima taarifa za mapato na matumizi zitolewe kwenye mkutano wa hadhara wa kijiji kwa mujibu wa taratibu zilivyo, kwa mujibu wa sheria. Wananchi wajue kinachofanyika katika maeneo yao.
Changamoto ambazo tunakutana nazo sisi baada ya wasimu kufika, cha kwanza kabisa ni elimu. Watu wengi hawana elimu juu ya uchangiaji wa nini wa maji. Wengi wanajua maji ni bure, na miradi yetu mingi unakuta ni maji ya mseleleko.
Kwa kuna msimamizi ambapo sasa itamfanya huyu mtu anayetoka ofisini kwenda moja kwa moja kwenye kituo kwa msimamizi kuchukua hizo ankara za maji na kuondoa ile dhima kwamba tupite nyumba kwa nyumba.
Meneja wa mamlaka ya maji vijijini RUWASA wilayani Sumbawanga, Mhandisi Jonas Maganga amesema kuwa hadi sasa wilaya hiyo inatoa huduma ya maji kwa asilimia 70, lakini bado wana kazi ya kuongeza upatikanaji wa maji na changamoto kubwa inatajwa kuwa ni uharibifu wa vyanzo vya maji.
Kwanza tutunze mazingira, maana yake Sumbawanga tuna bahati sana ya kuwa na vyanzo vya maji ukilinganisha maeneo mengine. Jambo la pili, jamii iweze kulipia gharama za uendeshaji, kwa maana zile tozo za maji za kila siku, ili maana yake miradi iweze kuendelevu.
Wilaya ya Sumbawanga ina jumla ya jumuiya 46 pekee za watumia maji hadi sasa, huku RUWASA ikiendelea kufanya huduma kwenye maeneo mengi ya vijijini. Sami Kisika, Azam News, Rukwa.